Kwenye game ya Ngao ya Jamii.
Juzi nilipohojiwa niliona kama sina timu ya ushindani. Nilihisi kwamba nitakutana na matokeo uwanjani. Lakini kwa hali niliyoiona leo nina timu ya upinzani. Sababu hata wenzetu pia wamekuwa kama kurwa na doto, wamecheza chini ya kiwango tofauti na watu wanafikiria. Kwa nao kama wameficha makucha kwa ajili ya kufungua tarehe 16 sawa. Lakini kama hawajaficha makucha kwamba mpira ndio huu, tuko hapa jamani. Kocha wenu Christmas Ali Tanzania.
Hii Yanga Day yako ngapi kuhudhuria?
Yanga?
Day ya ngapi kuhudhuria?
Yani leo ndio first.
Imekuwaje?
Niliomba ni mwanangu alinialika. Mwanangu alinialika. Lakini nimekuja nimekuta ni vurugu tu. Hakuna maajabu. Kila kitu wamekopi na kupesti. Wamejaribu kubadilisha rangi tu. Lakini kitu ni kile kile.
Alikushawishi vipi mpaka ukubali kuja?
Ameniambia mzee njoo angalia mechi. Uje uone burudani. Nikamwambia kwa heshima yako nitakuja. Na akanipa tiketi ya ndio mnaita VVIP. Japo nimeshindwa kukaa kule, hapana uhuru. Nikasogea pembeni kidogo.
Kwa nini hapana uhuru?
Kule hapana uhuru. Ukicheka huku kuna suti, ukicheka kuna nini? Sasa nikajikuta nitateseka.
Lakini mzee, kama umeenjoy burudani ya leo ya dakika 90.
Haijanifurahisha. Walivyocheza Simba ndivyo walivyocheza Yanga. Acheni ushabiki, angalieni mpira.
Okay.
Atuache ushabiki tuangalie mpira, afu ushabiki ufuate baadaye. Yanga hii sio tulikuwa tunaitegemea kuiona iliyokuwa na ushindani wa mwaka uliopita. Kama wameficha makucha itakuwa ni sawa. Lakini kama ndo wameshamaliza hivi, huyu kocha Christmas Ali Tanzania. Niamini ninachokiongea.
Huyo kocha wa Yanga akifiki Christmas.
Ndio kocha Yanga anasema yeye. Kama makucha ndio hivi, Christmas afiki. Ile timu haijacheza mpira, imechezea mpira.
Kwa hii timu ambayo mmeiona mna nafasi ya kufanya vizuri katika tarehe 19 kwenye Ngao ya Jamii.
Nilivyokuwa naijua Yanga iliyotuhenyesha misimu mitano mfululizo, mara tano mfululizo. Nilijua juu na kuiona mechi timu yangu siku ya juzi, nilitegemea kwamba tutakutana na upinzani mkali na nilijipa matumaini ya asilimia 25 kushinda, 75 kufungwa. Lakini nilivyoiona Yanga leo 50-50, ama zao ama zetu. Tuombe Mungu.
Shukrani sana.